Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais anayeshughulikia utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Angellah Kairuki amesema ifikapo Agosti 26 mwezi huu atawasilisha taarifa ya watumishi hewa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kumsaidia aweze kuchukua hatua nyingine za kisheria. Mheshimiwa Kairuki amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kueleza namna zoezi hilo linavyoendelea nchini na kubainisha kwamba serikali inapata hasara ya shilingi bilioni 16 kwa mwezi kutokana na uwepo wa watumishi hao.
Ili tuweze kujiridhisha sasa kama kweli wameondoa mpaka mwezi wa 8. Itamsaidia hata na Mheshimiwa Rais sasa anapoenda kufanya tathmini au kuja na taarifa nyingine baada ya hapo. Katika kipindi kile alichokisema anatoa cha miezi miwili, tukasema hebu tuwape fursa ndani ya miezi hii miwili, basi ifikapo Agosti 26 iwe ni mwisho wa kuwasilisha taarifa hizo. Lakini vile vile itatusaidia na sisi kupata tathmini ya kina, kwa sababu ni vema tunaposema tumishi hewa bado haitoshi. Unaweza ukajikuta unasema ni bilioni 15 lakini ni za mwezi, wakati kumbe toka zoezi hili na tatizo hili limeendelea kuwepo, inaweza kuwa ni bilioni 400, ni bilioni 500 au ni bilioni 600. Lakini kuwa na uhakika kabisa, je, kwa muda wote ambao watumishi hewa wamekuwa wakilipwa, serikali imekuwa ikipata hasara ya kiasi gani, ili kuweza kufahamu ukubwa wa tatizo.
Tuendelee na Kurasa. Meya wa jiji la Dar es Salaam Mstahiki Charles Mwita amesema wanaandaa utaratibu ambao utasaidia kuwawezesha bodaboda kuingia maeneo ya mjini kwa saa maalum badala ya muda wowote ili kuondokana na malalamiko yao ya kupungua kipato kutokana na kuzuiliwa kuingia mjini. Mstahiki meya wa jiji ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza katika kikao cha baraza la uongozi la kanda la Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema kilichofanyika katika ukumbi wa Karimjee.
Kwa taarifa tu kwamba siku ya Jumatatu tuna kamati ya fedha ambayo wewe ni mjumbe na tuna wajumbe tuko watano wote hapa. Tunakwenda kuliingiza ili tuweze kujua wataingia saa ngapi, kwa sababu hatuwezi kuwaruhusu all the times. Tutawaruhusu kama ni saa 12 mpaka saa 1:30 au saa 2, lakini jioni yake tutawaruhusu kwa sababu bodaboda kama bodaboda Dar es Salaam nzima wako karibu 900,000 na kidogo. Kwa hiyo tutaangalia tutaongeza masaa 4 ama masaa mangapi, itategemea kadri ambavyo tutashauriana.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Watanzania wameshauriwa kujenga tabia ya kufanya usafi katika maeneo tofauti ikiwemo yale ya makaburi ambayo mengi kati yao yanaonekana kutengwa na jamii katika kuyafanyia usafi hadi pale ndugu za jamaa husika wanapoamua kufanya usafi. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na wakazi wa Tegeta waliojitokeza kufanya usafi ikiwemo kufagia na kufyeka nyasi zilizoota katika maeneo ya makaburi yaliyopo Tegeta, huku wakieleza kwamba utaratibu huo utakuwa ni endelevu hata katika maeneo mengine ya jiji.
Kwanza kuweka maeneo katika hali ya usalama zaidi, kwa sababu shughuli kama hii inahusu wananchi, na hata katika vitabu vyetu vya dini vinasema hapa ni mahala pa nyumba ya milele. Sasa nyumba yote ya milele lazima iwe safi, sio tunapokaa hapa iwe pasafi. Kwa hiyo wananchi walivyokuwa wametoa maamuzi haya, nadhani ni ushirikiano mzuri kwa Wanategeta.
Wito wetu mkubwa zaidi tulikuwa tunaliomba kwa sababu hili eneo liko la wazi na watu wanatupa takataka. Sisi kama sisi hatuna nguvu ya kuweza kudhibiti katika swala zima la ulinzi, watu wasitupe taka. Tunaomba sana serikali yetu, hususan Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya yetu, atusaidie support ya kuweza kujenga uzio hapa. Sisi wenyewe kwa wenyewe wananchi tutashangishana inavyotakiwa kwa juhudi, kwa sababu tumeonyesha jinsi morality, tuna moyo mkubwa wa kupambania hili jambo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa.